Together We Can always tunakuletea story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Katika video zetu ambazo zimetangulia hapo, tumekuonyesha matukio ambayo yameendelea kuongelewa kwenye ukurasa wa Instagram kuhusiana na mrembo Menina ambaye video zake za utupu zimeweza kusambaa kwa kasi sana, na ni videos ambazo zimeingia trending kwa saizi, sio YouTube na hata Instagram zimeweza kutrend. Yaani ukiingia YouTube tu, ukiingia tu Instagram unakutana na video zake nyingi sana. Sasa sijui watoto wetu ambao wako chini ya umri wa miaka 18 nao pia tunahisi wanakutana nazo, kwa sababu siku hizi mtoto mdogo anakuta ana simu na smartphone na anatumia vizuri. Kwa hiyo tuwachunge sana watoto wetu kwa matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Lakini kitu ambacho kimeendelea kuongelewa sana na mastaa tofauti tofauti ambao wamejitokeza ni kwamba wameendelea kumtetea Menina kwa kile ambacho kimeweza kuvujishwa, na tumeweza kutafuta story kwa Menina lakini amekuwa hapatikani. Lakini pia rafiki zake wa karibu wameweza kuzungumza machache kuhusiana na hii issue ambayo imeweza kusambaa kwa kasi, na wengine wanajiuliza pia kwamba ni yeye ndo amevujisha au kuna mtu ambaye amechukua jukumu la kuvujisha video hizo. Ukipitia kwa umakini zaidi video hizi ni kwamba kuna voice note ambazo zinasambaa sana, ambazo zinaonekana kwamba kuna mwanaume ambaye alikuwa anataka kuvujisha na alikuwa anamtumia Menina kama chanzo cha kipato. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa Menina alikuwa anatuma pesa ili hizo video zisiweze kuvujishwa, lakini imefikia mahala akachoka. Kwa hiyo ikatokea kwamba jamaa akaamua kuvujisha hizo video. Hatuwezi kukusogezea voice note hizo kwa sababu ya usalama zaidi na kwa sababu mambo yanaenda kisheria na vitu bado viko under control. Kwa hiyo tunasubiri tamko rasmi, alafu na sisi as Together We Can tutakuletea story kamili kabisa ambayo inahusu huu mchongo ambao umeendelea kutrend. Lakini pia naona unaweza ukatuambia una maoni gani kuhusiana na hii video ambayo imesambaa, lakini pia una maoni gani kuhusiana na hawa watu ambao wanafanya mapenzi huku wakijirekodi, kwa sababu kitendo cha kufanya seksi na mpenzi wako ni private. Kwa hiyo unapoamua kujirekodi inamaanisha yule mtu unamwamini kwa kiasi gani mpaka umeamua kujirekodi. Kwa hiyo unaweza ukatuambia pia kwenye sehemu ya comment hapo, una maoni gani kwa wale ambao wanatumia fursa hiyo kujirekodi wakiwa wanafanya kitendo hiko ambacho ni cha faragha kabisa. Unawaambia maneno gani ambayo yanaweza yakawa ni ya msingi kwako? Lakini nawe kama umeshawahi kufanya kitu kama hichi, sisi kama Together We Can tunakushauri kwa uharaka zaidi uweze kufuta video zako, kwa sababu zikisambaa inakuwa ni tatizo kubwa sana kwako na sio tu kwako, katika jamii ambayo inakuzunguka. Bwana, hizi ni story tu ambazo zinasambaa. Endelea kuungana na sisi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuendelea kupata update zote ambazo tutakuletea punde tu ambapo tutazipata. Lakini uki turn on notification, yani ukibonyeza kile kikengele, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa umefanya vizuri, kwa sababu utakuwa wa kwanza zaidi.